Anafuata Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri, Mheshimiwa Minza Simon Mjika na Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi nichangie hotuba hii ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anazozifanya katika taifa hili. Lakini nimshukuru pia Waziri Mkuu pamoja na baraza lake la mawaziri wote katika wizara zao kwa kazi nzuri ambazo anazifanya, ambazo Watanzania wanazifurahia. Nimshukuru pia Mheshimiwa Spika pamoja na Naibu Spika pamoja na nyinyi wenye viti kwa kuliongoza vizuri bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza kuchangia mchango wangu katika sekta ya maliasili na utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze Wizara ya Maliasili na Utalii. Wote wa Tanzania tunaona jitihada ambazo mama anazifanya na jinsi ambalo taifa letu sasa hivi limeongezeka watalii na kuongezeka kwa hela za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio haya mazuri, lakini kuna maeneo mengine kidogo kunakuwa na changamoto ambazo wanazipata wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mlima wa Kilimanjaro ambao umezungukwa na baadhi ya kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo moja katika maeneo ya mlima ambao maeneo ya msitu ambao umezungukwa na mlima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata mbili ya Katangara Mndere ambayo kata hiyo imekuwa ni kata ambayo inapata matukio mengi sana ya kuathirika kwa nyani. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, na hapa wenzangu wabunge wa Kilimanjaro wamekuwa wakiliongelea sana. Lakini imefika mahali sasa nyani wale ambao wako katika msitu wetu wa Tanapa, Kinapa pamoja na TSF wanakuja mpaka maeneo ya majumbani ya watu, na hata saa nyingine wanafika mahali ambapo wanachukua, kikosa kitu cha kula wanachukua watoto wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kusikitisha kwa sababu hili lilitokea Rombo, na lilipotokea Mheshimiwa mbunge wa jimbo alijaribu kutafuta mawasiliano na wizara, akawaalika waziri pamoja na naibu wake waziri pamoja na katibu mkuu wake. Walifika Rombo na walishiriki kufanya mkutano mzuri sana na wananchi wa Rombo. Lakini walivyofika walitoa ahadi kwamba watamaliza tatizo hilo. Imefika sasa ni miaka miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti, halijatekelezwa. Ni ukweli kwamba wanaoathirika asilimia kubwa ni wanawake, kwa sababu wamekosa kuwa na amani, hawaamini kwamba wanaweza wakamwacha mtoto dakika 5 hawamuoni machoni, hawamuoni machoni bila kujua kwamba usalama wake ukoje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo hichi ambacho kilitokea, mtoto alichukuliwa na nyani akapelekwa chini ya bonde. Wananchi waliokuwepo walikimbizana wakaenda wakatafuta ndizi. Walipopata zile ndizi wakarushia wale nyani kule chini walipokuwa wapo. Na nyani wale, kwa sababu kwa tabia ya nyani, nyani huwa anapenda sana ndizi. Kwa hiyo alimwacha mtoto akakimbilia ndizi. Ndipo wananchi walipoteremka chini ya bonde na kwenda kumwokoa yule mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Sasa ni nini wizara itafanya ili kwa jitihada za haraka sana ili kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale wananchi wanaoishi maeneo yale kwa kuhakikisha kwamba nyani hao wanapotea katika maeneo yale ya makazi ya wananchi? Niombe serikali kwa unyenyekevu mkubwa sana. Natambua Mama Samia Suluhu Hassan anamjali sana mwanamke, na natambua mwanamke akikaa mahali kama hana usalama wa mtoto wake hawezi kufanya chochote. Anashindwa hata kufanya shughuli za uchumi, anashindwa hata kufanya shughuli za zozote. Yeye ndo anakuwa sasa ndio mlinzi wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Kupitia bunge lako, wizara ichukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba inakomesha jambo hili. Baada ya kumaliza hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaiongelea hiyo hiyo Rombo tena kwenye upande wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuja makamu wa rais wakati anafungua hospitali ya wilaya ya Rombo, akatoa ahadi kwamba atatengeneza barabara kwa kiwango ya lami, barabara inayotoka makao makuu kwenda katika hospitali ya wilaya ambayo kwa urefu wake ina kilomita 5 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi ile mpaka leo haijakamilika. Niombe serikali, kwa kuwa huduma ya afya ni huduma inayohitaji barabara pia iwe nzuri. Mwanamke anaweza akashikwa hata na uchungu akajifungua katikati kama barabara ni mbovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali yako sikivu, zile barabara ambazo zinapeleka huduma za jamii muhimu kama vile hospitali, naomba serikali yako izitilie maanani, zitengenezwe kwa uharaka wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuongea habari ya barabara sasa kwa maana ya ujenzi, nitaongelea habari ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilimanjaro tunao bwawa la Kalemawe. Bwawa la Kalemawe liko wilaya ya Same Mashariki. Bwawa hili lina urefu wa kilomita 3 na urefu wa mita 200. Bwawa hili lilijengwa na wakoloni kipindi cha Uingereza. Lengo lao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakulima na wafugaji hawaingii katika hifadhi ya Mkomazi. Lakini sasa bwawa hili limekuwa chakavu, bwawa hili sasa hivi limejaa matope, bwawa hili sasa hivi limejaa magugu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halina tena thamani ya kuitwa bwawa. Niombe serikali ili kukuza uchumi wa wananchi wa eneo lile lihakikishe linapeleka msaada wa haraka, kwanza wa kutoa yale magugu, lakini pia wa kuhakikisha kwamba bwawa lile linasimamiwa vizuri ili wananchi wa eneo lile waweze kupata samaki na kukuza uchumi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya bwawa hilo nitarudi tena katika ziwa ambalo naliongelea kila siku na sitaacha kuliongelea Mheshimiwa Mwenyekiti mpaka litakapokamilika. Naongelea kuhusu Ziwa Jipe Mwanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Jipe Mwanga nimeliongea mara nyingi humu ndani na hata mbunge wa jimbo ameliongelea Ziwa Jipe. Mimi sijui shida iko wapi, sijui ni nini kinakwamisha, kwa sababu tunatambua wazi kwamba Ziwa Jipe lina magugu maji mengi, na yale magugu maji yakitolewa, wananchi wa Mwanga watafaidika na samaki na watakuza uchumi wao. Viongozi wengi wanaenda kufanya ziara pale, na kila wanapofika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kiongozi anapofika anakutana na malalamiko ya wananchi katika mikutano. Hata juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais ndugu Mpango katika ziara yake mkoa wa Kilimanjaro mwezi wa 3 alikutana na hilo pia. Lakini naona kwamba inakuwa kila kiongozi anapopewa malalamiko anakubali, lakini utekelezaji wake haupo au haufanyiki. Niombe serikali yako sikivu. Wale wananchi wa Mwanga wanategemea kipato cha mchanga. Kule Moshi tunapokaa mchanga wetu unatoka Mwanga. Hawana kipato kingine zaidi ya mchanga na bwawa la nyumba ya Mungu ambalo na lenyewe sasa hivi samaki wake ni wachache sana na ni wadogo. Kwa hiyo hawana kipato kingine. Ili kuwasaidia wananchi wa Mwanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali yako itoe kauli kwa wale wananchi wa Mwanga, ni lini watatoa magugu maji ili na wao waweze kukomboka katika kunyanyua uchumi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ambalo nitachangia ni kuhusu
Mheshimiwa, hitimisha, muda wako umekwisha tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, asante.